Nafahamu.
Ameona message.
Haraka watu kibao hawajakusanya kazi.
We vipi? Muda wote tukusubiria wewe. Kwanza daktari alisema anahitaji kazi yake kwa muda mwafaka.
Kweli?
Noma, cheza mwana.
Na mwanaume huyo ni Rini.
Shikamoo dokta.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Nawasikiliza.
Dokta, tumeleta kazi yako.
Lakini kazi nilisema ile kuanzia last week.
Ndio saa tulikuja ila tukakukosa.
Kweli kweli. There was an emergency, nilikuwa safari. Ni leta. Hii ndio kazi ya magrupu yote.
Hapana dokta. Kuna baadhi ya magrupu hawajakusanya.
Yaani japo kuwa na weekend lakini bado hawajamaliza kazi. Sasa waambieni hivi, wasijisumbue kuandika wala nini. Sihitaji kazi zao, sawa? Hey, John. Aje mmoja. Njoo wewe binti. Hivi na kipindi tena lini na nini?
Ni kesho asubuhi saa.
Kesho asubuhi. Basi waambie wawahi. Maana kesho nitakuja mapema. Alafu pia wale ambao hawajakusanya kazi zao uzikusanye baadaye uniletee, sawa? Sawa. Ila kabla hujaja naomba unipigie simu. Kwa sababu nakaa na principal kule.
Sawa, haina shida.
Nipigie simu kabla hujaja, sawa?
Sawa, haina shida.
Sawa, unaweza kaenda.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu unayemwona mbele yako hapa, nimepokea taarifa kutoka kwa walinzi.
Eh.
Inasadikika amekutwa na madawa ya kulevya.
Huyu dogo.
Ni moja kati ya watumiaji na wauzaji. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba yupo katika ule mtandao wa yule Anodi ambaye tumepokea kesi zake kama 4 ana mtandao.
Kwa Anodi sasa hivi ana mtandao.
Kwa hiyo huyu ni mmoja wapo.
Sawa sawa, ehe.
Kwa hiyo nikawaambia kwamba hii kesi tuanze kuishughulikia sisi kama serikali ya wanafunzi, tujue namna gani tunaweza tuka resolve hili swala.
Ndio. Huyu haina haja ya kwenda naye mbali wala sijui kwenda wapi wala wapi. Sisi ndio viongozi wao. Tudili naye dogo. Bado hii issue ndogo sana ya huyu. Yaani tunaweza sikia kwanza.
Of course, lakini mheshimiwa, kama unakumbuka tusha solve kesi 4.
Dogo, hem nenda kwanza nje. Nitakushtua baadaye.
Faster basi.
Tumesha kesi nne mheshimiwa za madawa ya kulevya.
Kwa issue ya kusolve sio kesi nne hizo ya achana nazo. Huyu kijana bado mdogo sana na mwisho wa siku yani tukisema tuwafikishe huko juu yatakuwa mengine.
Inabidi tuue huu mtandao mheshimiwa, kwa sababu tumepokea kesi nne, mara ngapi asikiliza, mara ngapi tumekaa tukasolve hili swala?
Kwani sikia sasa nikwambie, sikia. Kwa hiyo unaanza kulumbana na mimi, si ndio? Haya, endelea basi.
Ni mara ngapi?
Mara nyingi kwa hiyo
Mimi naomba kama serikali hili swala hatuwezi kulisolve kwa sababu ni zaidi ya mara nne. Sasa hivi ni muda tulipeleke utawala, hawa watu wachukulie sheria.
Sikia. Shida sasa sheria itakayochukuliwa kwa dogo atafukuzwa. Shida yako yafukuzwe hapo.
Haijalishi kwa sababu tunaua kizazi.
Utapenda wewe kufukuzwa chuo?
Sikiliza mheshimiwa, kwamba sisi tunatakiwa tuangalie the welfare of our students, si ndio? Kama viongozi.
Wewe siku hizi naona umeanza kuzingua wewe siku hizi.
Sasa wao wana mtandao. Kama tumepata tu taarifa kwamba, sikiliza mheshimiwa, kama tumepata taarifa huyu ana mtandao wa nodi, maanake kuna watu wangapi kuna watu wangapi nyuma yake?
Mtandao kitu gani wewe wanafunzi? Wewe umeanza kuzingua sasa hivi, umesikia? Wewe unazingua sasa hivi, umesikia?
Mheshimiwa bwana, naomba
Unasema? Okay, it's better. Nenda. Nenda.
Wewe ni mzee umeniweka.
Sorry brother, mzee.
Poa lakini.
Achana nayo.
Anga. Sasa sikia. Hivi jue una akili mingi sana, yani wewe ni genius sana.
Master. Naona umeshaanza mambo yako, sipendi mambo yako.
Sio upendi, sikia nikwambie, wewe huwezi kusoma hata picha uoni.
Unamaanisha nini bro?
Unajua mwanangu wewe ni mtu mzima. Ukichukua akili yako ukipeleka kwenye maisha unakuwa noma sana. Haujui kutofautisha kati ya watu viatu, tui na maziwa. Upo upo tu, una round round tu.
Kaka, ujue mimi sikuelewi. Alafu naona kama unanitukana.
Sio na kutukana na wewe unielewi kwa sababu pia wewe hujielewi. Yaani wewe unaongoza watumia darasani unashindwa kuongoza medula mbili tu. Mbili tu.
Kaka Master, naona unaongea sana. Mimi nishakuelewa.
Amka, sio unajaza madaftari tu kichwani. Amka kaka.
Njoo, njoo, njoo. Kaa hapo, kaa, kaa, kaa. Sasa sikia. Yule jamaa mkuda yule.
Kweli blaza.
Sasa hapa sijui itakuwaje. Hii issue yako tunaisolve vipi? Maana mwamba anataka issue yenu ifike mbele. Ifike kwa walimu. Na ikifika tu dogo una chuo. Umeelewa?
Ni kweli blaza. Unajua ni kweli mambo nagonga na natumia. Lakini haijalishi kwamba mimi kwa sababu natumia kwamba ndo nipelekee kufukuzwa shule. Nafikiri wewe kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi unaweza ukatafuta mbinu na njia ya kutusaidia blaza.
Sasa na hii issue ya kusaidia mimi nawasaidiaje?
Blaza, unajua
Ndio kusaidia kwa kuangaliana tu mimi na wewe mwanaume mwenzangu tunaangaliana tu kiboya boya.
najua blaza kitu gani ambacho kitakuwa kifanya
Jiongeze wewe, fanya jiongeze hapo tujue issue tunasolve vipi. Na ile issue inaweza ikafika kweli. Yule jamaa mkuda yule mimi namjua.
kweli. Sasa nikupe kiasi gani blaza?
Jiongeze, mimi siwezi nikakutajia idadi bana, hebu jiongeze. Wewe jiongeze hapo, angalia una shilingi ngapi tujue inakuwaje hapo.
Tukae huko blaza.
Fresh. Ongea na Nodi. Ongea na Nodi. Hii issue ikija tena kwangu sitokuwa na msamaha na mtu.
Haina noma.
Ikipita imepita, mimi imeisha hiyo. Wewe tembea.
Tuko pamoja.
Poa, hamna noma. Mpe hai sana mwamba. Hamna noma chief.
Lucy, next time upake hina. Yaani rangi huwa haikupendezi hata kidogo.
Hivi ile ina yako bado unayo?
Ipo, sema ni mwazima Josefa na bado hajairudisha. Na imebaki kidogo kweli.
Basi akija nitamuuliza akaangalie.
Aya.
Hapo.
Wapi?
Hapo. Umeniumiza jamani.
Shoga pole.
Mimi ungefanya taratibu.
Pole rafiki yangu jamani, pole. Samahani, basi naacha hata kukata.
Kwa mimi ndo nimekwambia uache.
Pole. Alafu nimekumbuka. Hivi Pina alisemaje?
Yaani wewe acha tu. Yaani Bini hanielewi, sijui kwa nini.
Kwani alisemaje?
Lucy. Hivi unafikiria nini wewe lakini eh?
Nini tena Brini?
Ulichokifanya jana kwenye party sijakipenda kabisa. Hivi una fikra gani? Wewe kwenda kutudhalilisha sisi bila wasi wala woga wowote ule.
Brini, mimi nilikuwa najaribu kujielezea, labda ungeweza kunielewa zaidi.
Nikuelewe kipi Lucy? Nimeshakwambia na mtu wangu, hutaki kunielewa. Na isitoshe mimi kwa sasa sihitaji kuwa na mwanamke wa aina yote katika maisha yangu.
Ndiyo, najua kwamba unaweza ukawa uwezo unihitaji, lakini kumbuka Brini, mimi nakuhitaji. Please, naomba unielewe please.
I can't. Nyinyi wanawake ni waongo sana. I trusted once. Siwezi kurudia tena. Get away from me. Nakuomba Lucy. Upumbavu uliofanya sitaki ujirudie tena. Kuanzia leo uta mambo yako.
Pole rafiki yangu. Hivi unajua Brini ameachana na yule kivuruge? Labda ndio maana anaona kila mwanamke ni mwongo na ni mzushi.
Acha bwana kumtetea, eh? Unajua nini? Brini angenisikiliza ajue jinsi gani. Lakini yeye hajali, eh? Mimi nimechoka, nimechoka yani. Nanyosha mikono juu, nimechoka kabisa.
Hapana, usiseme hivyo. Huwezi jua, labda.
Mimi sitaki vai, eh? Nimekuja chuo kusoma. Hayo mambo mengine namwachia Mungu, ataniletea ambaye ananipenda na kunijali.
Pole rafiki yangu.
Hivi vipi kuhusu ile swala la Dogonodi? Ishia wapi?
Unajua nini? Ile issue uliona usifanye mambo madogo yawe makubwa. Kwa mimi
Unasema?
nilimaliza tu kimya kimya nini. Tulisettle na dogo tukakaa tukaongea.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Hivi Gosbet, unalimalizaje swala kama hili?
Kaka, kwani kibaya?
Subiri kwanza. Unajua hivi, unaelewa athari za madawa ya kulevya? Eh? Kwa nini una sacrifice kundi kubwa la watu kwa sababu ya mambo madogo madogo? Eh? Tunapoteza vijana, tunapoteza watoto. Sasa kwenye hii community yetu unakuwaje na akili ndogo kiasi hiki? Eh?
Sio kwamba napenda mimi. Najitahidi sana kuwa na kimya.
Ili tuweze kuzuia hili swala inabidi dogo huyo sijui Nodi sijui yule ndo inabidi tumzuie.
Tayari chief nimeshakaa naye dogo.
Umemaliza vipi? Mbona unamaliza vitu kienyeji yenyeji, kiongozi wa serikali? Yaani umefanya jambo la kipumbavu. Yaani mambo ya hovyo.
Sikia kaka, wale ni wanafunzi wenzetu. Kwa baadhi ya issue kuliko kuwa kubwa, tunakaa nao chini, tunaseti, tunakuzana chini kwa chini. Tunamaliza kihivyo.
Unamalizaje? Unamaliza kupitia rushwa? Kiongozi wa serikali?
Sikia. Mimi sio kwamba napenda rushwa au sio kwamba nataka rushwa.
Tunawasaidia vipi kwa kutoa rushwa?
Kaka, hilo swala sio kwamba mimi mwenyewe nalipenda, mimi mwenyewe linaniumiza. Ndio maana sometimes nachukua muda wangu hata kuwa naelimisha baadhi ya wanafunzi wenzangu.
Sasa
Ila sio kwamba mimi nalipenda. Ila sometimes kuona kuchomeana kwa
subiri. Hatuongelei kuhusiana na swala la kuchomeana. Tatizo ni kwamba unamalizaje swala ovyo ovyo? Mambo yanahitaji protocol. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji steps. Lakini sio kupokea rushwa kama ambavyo wewe unafanya.
sipokei.
Tunapoteza kundi, yani kundi kubwa sana la watu. Hasa kwenye ile watu wana dream zao. Ni watu wachache tu ambao wanataka kuua dream za watu. Lakini na wewe kiongozi wa serikali unachochea.
Swala linaniumiza sana. Swala linaniumiza. Na sio kwamba napokea rushwa au napenda ile rushwa. Lakini kwa sababu si wanafunzi
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Kilichopo hapa inabidi huyo Dogonodi tutafute namna ya kumzuia. Si unanielewa? Unajua ndugu yangu Gosbet, ulichokifanya sio jambo baya. Ni jambo zuri kabisa.
Kwa sababu kweli uliplani kuwasaidia, lakini umefanya jambo zuri kwa watu wachache. Si unanielewa? Umefanya jambo zuri kwa watu wachache. Kwa sasa ni muda wa kufanya lililo, nisikilize. Ni muda wa kufanya lililo bora zaidi kwa watu wengi. Unanielewa?
Kaka, nimekuelewa. Na naomba msamaha kwako pia. Najua nimekosea baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini ninapokuwa na wewe kama hivi tunabadilishana mawazo na kurekebisha. Mimi nashukuru kwa hilo. Tuko pamoja, tuko sawa. Tutasettle vizuri, haya mambo yataisha, tutayamaliza. Mimi nashukuru kwa hilo ndugu yangu.
Kama ndio ahadi basi mimi nasubiri utekelezaji tu.
Usijali. Noma kaka, tuko pamoja.
Lakini ulikosea.
Nakubali nimekosea.
Ulikosea.
Aje ndugu yangu na huko kurekebisha. Wewe usijali wala.
Haya bwana. Kuna mishe gani?
Japo.
Yaani huwezi kutia maneno mawili matatu bila kuongelea.
Sasa yule mtoto uliomwona pale sikantajia na namba yake.
Ah, ndo anakaa block 5.
Ndio anaenda kule.
Au sio?
Tafanyaje?
Sina cha kusema. Ndo mdogo wangu nitafanyaje?
Are you all my personal dream?
Hello, uko wapi bwana? Unachelewa, fanya haraka. Aya, mimi hapa basi.
Everything you know is in your mind.
Oya. Hivi baba, naona kumekucha nini? Umetupia mwenyewe safari wapi?
Nipo tu hapa hapa. Sema nini? Nimetisha? Vipi lakini shosho?
Fresh. Safari ya wapi kaka?
Unajua weekend hii pande fulani hivi za mastaa na watoto wakali. Nyama choma, yani leo sauti ziko chini, muziki upo juu.
Na sio. Sasa unasemaje mwanangu? Nibadilike nini sasa unafanya pigo zenyewe za kipasta pasta.
Sema nini bro? Hii sijakupanga mapema. We mwanangu, nitakupanga. Nitakupanga siku nyingine. Mimi acha niwahi, kuna issue fulani huku nataka na muwahi huyu mtoto. Nitakupanga mwanangu siku nyingine.
Everything you know is in your mind.
Mtoto wakali mwenyewe. Watoto wale chuchu hapa.
Sema nini Brini?
Nakwambia. Eh.
Nitakucheki mwanangu na wewe.
Haujai kufeli. Nyama choma. Eh?
Vipi basi mwanangu mida?
Have a nice day bro. Moja.
Sawa sawa sawa.
Everything you know is in your mind.
Mambo. Sorry, nikajua bado upo room.
Nimeshaagiza taxi inakuja, ipo karibu. Hivi tuanze taratibu.
Are you all my personal dream?
Tulia. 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 Kati. Wewe tulia.
Tulia, tulia.
Wewe tulia. Tulia. Eh?
Unatembea na mademu za watu.
Wewe tulia. Wewe itikadi za kuchukua wanawake wa watu, kuwa makini sana, tutakuua wewe.
We vipi?
Na wewe dada hutakiwi kuongea, hayakuhusu haya. Kaa pembeni. Wanangu tondokeni. Wewe fala wewe. Kuwa makini.